Mwambie tega imani yako, tega imani yako sawa sawa, tega imani yako sawa sawa, tega imani yako sawa sawa, na utanasa, utakamata, hautaondoka patupu, katika jina la Yesu. Amen. Makofi mengi tena kwa Bwana. Basi ninayo furaha kubwa kukaribisha katika ibada yetu ya leo na katika mkao wetu mpya. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya huu mkao kama unakubariki. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni mkao mpya katika maisha yetu, ni mkao mpya kwenye ulimwengu wa roho, ni mkao mpya katika kila eneo la maisha yako. Wewe ambaye fungu lako Mungu ameliweka mahali hapa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni mwelekeo mpya katika jina la Yesu Kristo. Ni mwelekeo mpya katika jina la Yesu Kristo. Utaona sawa sawa na utaenda mbele katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru sana. Ninasema asante sana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika mahali hapa na yuko tayari kwa ajili ya neno, yuko tayari kwa ajili ya kusikia. Sema, Bwana Yesu, nisaidie kusikia sauti yako, sauti ya neno lako, sauti ya Roho wako. Nataka niisikie, nataka nielewe, nisikie, nielewe. Asante Yesu. Amen. Tunaendelea na tafakari yetu na mafundisho yetu juu ya neema, rehema na huruma. Haleluya. Tunaendelea na tafakari na mafundisho yetu juu ya neema, rehema na huruma ya Mungu. Na tumejifunza hapo nyuma, tukasema mambo haya matatu ukiyaweka kwenye nafasi ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yako, utashuhudia mambo makubwa, utashuhudia mambo yasiyokuwa ya kawaida, utashuhudia mabadiliko, utashuhudia enzi mpya, utashuhudia utendaji mpya, utashuhudia mwelekeo mpya kwenye maisha yako. Kiapa nafasi ambayo Mungu anatamani kila mwanae, kila anayemwamini aweze kuyapa mambo hayo. Na tukasoma na kujifunza vitu vingi, lakini nianze na ile Maombolezo sura ya 3. Nianze na Maombolezo sura ya 3. Maombolezo sura ya 3. Kumbuka usisahau hiyo, mstari wa 22. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Ni mpya kila siku asubuhi. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Hii ni faraja kubwa tuliyo nayo. Hii ni faraja kubwa, matumaini makubwa ambayo yanatuletea imani pia iliyo kubwa ya kwamba kwa huruma za Mungu, kwa rehema za Mungu hatutaangamia. Kusudi la shetani ni kukuangamiza. Mpango wa adui yako ni kukuangamiza kiroho, kukuangamiza kimwili, kuangamiza maisha yako, kuangamiza chochote chema ambacho Mungu amekitia kwako. Adui mpango wake ni kuangamiza, lakini ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii, na kwa huruma hiyo hautaangamia, kwa rehema zake hautaangamia. Na ni mpya kila siku asubuhi. Sema ni mpya, hazichakai, hazizeeki. Huruma za Mungu, rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi, kila siku asubuhi. Kwa hiyo kama ni mpya kila siku asubuhi, wewe ambaye unazitumia Unatakiwa kila siku asubuhi uupdate, sema uupdate. Uupdate. Watumiaji wa kompyuta na vifaa vya kompyuta wanajua kitu kuupdate, kusasisha, kwamba kufanya kitu kiende na wakati. Kwa hiyo kama huruma za Mungu na rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi, usije ukatembea na za juzi, usije ukatembea na za jana, tembea na za leo. Kwa hiyo lazima ufanye updates, ufanye uzihuishe, uzifanye kila siku. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kila siku, kila unapoitwa leo, kila unapoitwa asubuhi, kila unapoamka, kila unapolala unaamka, au hata kama hukulala basi ikiwa asubuhi tu, kumbuka kwenda kwenye program ya huruma za Mungu, kwenda kwenye program ya rehema za Mungu, kwenda kugusa huruma za Mungu na kuamuru kwamba ninazitaka kwa upya kama ambavyo Bwana ameziachilia. Vile vitu ambavyo ameviweka kwenye huruma yake kwa ajili yangu siku ya leo niweze kuvipata. Vile vitu ambavyo viko kwenye rehema zake siku ya leo nisivikose. Nisitembee kwenye huruma za jana, za juzi, za mwaka jana, za mwaka juzi. Kila siku unatakiwa kupata na kufanya mabadiliko, na kwa jinsi hiyo utaona mambo yako yakibadilika kile inapoitwa asubuhi. Haleluya. Haleluya. Maombolezo hiyo tumesoma sura ya 3 mstari wa 22. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana, na rehema zake hazikomi. Kila siku ni mpya, kila asubuhi ni mpya. Kwa hiyo unapoamka, biashara yako ya kwanza, huruma ya Mungu, rehema za Mungu. Na tulijifunza huruma za Mungu ni Mungu anakutakia msaada. Mungu anaguswa na hitaji lako, Mungu anaguswa na uhitaji wako, anaguswa na shida yako, na kwa hiyo anakutakia msaada. Anakuwa tayari kutoa msaada kwa ajili yako, anakuwa tayari kukusaidia. Na unaweza ukawa ni msaada wa kiroho, ni msaada wa kimwili. Mungu anashughulika na maisha yetu ya rohoni, Mungu anashughulika na maisha yetu ya mwilini. Na tukasema huruma inagusa dhambi, inagusa makosa na inagusa mahitaji yetu ya kawaida katika maisha. Unalohitaji la kupona, unalohitaji kwenye biashara, unalohitaji la kiuchumi, unalohitaji la kimahusiano, aina yote ya hitaji ulilonalo, shida, basi hapo Mungu unapomwendea kutaka huruma yake, basi Mungu anaweza kukusaidia na kuondoa uangamivu wowote uliokusudiwa. Haleluya. Haleluya. Sasa leo nataka tujifunze jinsi ya kupata huruma na rehema za Mungu. Baada ya kujifunza sana uzuri, baada ya kujifunza sana umuhimu, baada ya kuangalia sana nafasi ya kipekee, baada ya kuona kwamba pale mambo yanapogoma, basi ingiza huruma ya Mungu na rehema za Mungu. Tukaona ni kimbilio, ni makimbilio kwa watu wa Mungu, ni makimbilio ya uhakika ambayo yanapokuja basi hayatakukosa. Hutakosa msaada kutoka kwa Mungu katika haya makimbilio. Kwa hiyo leo tunajifunza au tunaanza kujifunza jinsi ya kupata huruma na rehema za Mungu. Mwambie jirani yako hii ni ya muhimu sana. Mwambie jirani yako wa kushoto na wa kulia, hii ni ya muhimu sana. Mwambie jinsi ya kupata. Mwambie jinsi ya kupata huruma na rehema za Mungu. Mwambie jirani, unaelewa kinachoendelea? Unaelewa kinachoendelea? Unasikia kinachoendelea? Anajibuje? Anasikia na anaelewa. Anaelewa. Muulize nimesema nini? Leo tunajifunza nini? Muulize leo tunajifunza nini? Haleluya. Amepata, amekosa? Haya, mpigie makofi jirani yako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo namna ya kupata, jinsi ya kupata huruma na rehema za Mungu. Na tunasema ni namna au njia pekee Ya kupata huruma na rehema za Mungu. Lazima uijue namna au njia pekee ya kupata huruma na rehema za Mungu ni, mwambie jirani yako sikia jibu. Mwambie sikia jibu. Mwambie ni kwa kutubu. Mwambie ni kwa kutubu na kuiamini Injili. Mwambie kutubu na kuiamini Injili. Kwa hiyo kutubu na kuiamini Injili ndiyo njia ya hakika, ndiyo njia ya kweli, ndiyo njia ya kipekee kabisa ya kupata huruma na rehema za Mungu kwa namna ya kipekee. Unataka huruma na rehema za Mungu kwa namna ya kipekee, kwa namna ya kipekee. Mwambie jirani yako kwa namna ya kipekee. Kwa namna ya kipekee. Njia ya kipekee ni kutubu na kuiamini Injili. Na kuiamini Injili. Mungu alipoona wanadamu wanaangamia, Mungu alipoona wanadamu wanaangamia kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya maovu yao, Mungu akaamua kumtuma Yesu Kristo mwana wake wa pekee aje kwetu ili atutangazie hii njia ya kipekee ya kupokea huruma na rehema za Mungu. Kitabu cha Marko sura ile ya kwanza, Injili ya Marko, Marko sura ile ya kwanza, Marko sura ya kwanza mstari ule wa 14 na 15. Nasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri. Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Yesu, hii ndiyo injili ya Yesu. Na Yesu hapa anatangaza kilichomleta. Biashara iliyomleta ndiyo hii ya kuwatangazia watu ya kwamba wakati umetimia. Mwambie jirani yako wakati umetimia. Mwambie wakati umetimia. Sema wakati ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya uzima ni sasa. Mwambie wakati ni sasa. Usisubiri kesho. Kwa Yesu anasema wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Mesema kwa dhambi unatoka kwa Mungu. Dhambi inakuondoa kwa Mungu. Maovu, makosa, dhambi yanakuondoa kwa nani? Kwa Mungu. Toba inakurudisha kwa Mungu. Kwa hiyo kwa dhambi unatoka kwa Mungu. Kwa toba unarudi kwa Mungu. Mwambie jirani yako, kwa dhambi unatoka kwa Mungu. Kwa toba unarudi kwa Mungu. Dhambi ni uasi. Mwambie jirani yako, dhambi ni uasi. Dhambi ni kukataa kumtii Mungu na kukubali kumtii shetani. Mwambie jirani yako, dhambi ni kukataa kumtii Mungu na kumtii shetani. Dhambi ni kukataa kutawaliwa na Mungu na kukubali kutawaliwa na shetani. Dhambi ni kukataa kuongozwa na Mungu na kukubali kuongozwa na shetani. Dhambi ni kukataa mamlaka ya Mungu kwako na kukubali mamlaka ya shetani kwako. Mwambie jirani yako, dhambi ni kukataa mpango wa Mungu kwenye maisha yako.
Na kukubali mpango wa ibilisi kwenye maisha yako. Mwambie dhambi ni kukataa kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ni kukataa njia za Mungu kwenye maisha yako na kukubali njia za ibilisi, njia za shetani. Unapokataa njia za Mungu, automatically unakubali njia za shetani. Muulize, umenielewa? Muulize jirani yako, umenielewa? Leo nahubiri, nakuja kwako alafu nasaidia kuhubiria jirani yako. Tunahubiri wote. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Dhambi ni kumpinga Mungu. Kuamua kupingana na Mungu ni kumpinga Mungu, kumkataa Mungu. Kwa hiyo dhambi ni kitu kibaya sana. Mwambie jirani yako dhambi ni kitu kibaya sana. Mwambie jirani, hebu fikiri, umeokoka kweli? Mwambie umeokoka? Yesu yuko ndani yako. Amesemaje? Amesemaje? Mbona huyo hajakujibu kitu na wewe hujaniambia hajanijibu. Sasa umeokoka, Yesu yuko ndani yako, alafu unamkataa, unampinga, unakataa maelekezo yake, unakataa njia zake, uko naye hapo. Na yeye jinsi alivyo, ukikataa hakulazimishi. Ukikataa mpango alionao kwenye maisha yako, anakuacha. Ukikataa kusudi lake, anakuacha. Hakulazimishi. Kwa dhambi, kwa mtu aliyeokoka, dhambi yake ina harufu mbaya zaidi kuliko hata yule ambaye hajaokoka. Kwa sababu ambaye hajaokoka basi yuko mbali na Yesu, yuko mbali na Mungu. Lakini wewe ambaye Mungu umemkubali, umemkaribisha kwa mbwembwe nyingi na manini na nini, kamkaribisha ukamwambia Bwana wewe ndiye Bwana, hakuna Bwana mwingine. Oh, sawa. Amekaa. Alafu unakataa anapoanza kutoa maelekezo kama Bwana. Afadhali ungemwacha kule nje. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mwambie uwe makini, mwambie jirani yako uwe makini. Kwa hiyo dhambi ni kitu kibaya, na kwa sababu dhambi inakutoa kwa Mungu, dhambi inakutenganisha na Mungu, dhambi inakufarakanisha na Mungu. Na inapokufarakanisha na Mungu, inakufarakanisha na watu wa Mungu, inakufarakanisha na mipango ya Mungu, inakufarakanisha na baraka za Mungu, inakufarakanisha na kusudi la Mungu, inakufarakanisha na njia za Mungu, inakufarakanisha na chochote kilicho cha Mungu. Dhambi inakuingiza kwenye mafarakano. Mwambie jirani, uwe makini sana. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni uangamivu. Kwa Mungu alipoona kwa sababu ya dhambi ulimwengu unaangamia, kwa sababu ya dhambi watu wanaangamia, kwa sababu ya dhambi maisha yanaangamia, kwa sababu ya dhambi akawahurumia, akasema nitakwenda ili niweze kuwaokoa wasiangamie. Kwa hiyo huruma ya Mungu, rehema za Mungu ndiyo kazi kubwa katika ukombozi wa mwanadamu. Kwa dhambi unatoka kwa Mungu, na kwa toba unarudi kwa nani? Kwa Mungu. Toba ni nini? Toba ni nini? Kutubu. Nasema kwa kutubu na kuiamini Injili, you become a candidate of God's mercies. A candidate, unakuwa ni shiriki wa huruma na rehema za Mungu. Huruma na rehema za Mungu. Na toba ni nini? Toba ni badiliko. Toba ni badiliko. Mwambie jirani yako toba ni badiliko. Mwambie toba ni badiliko.
Badiliko la mawazo. Badiliko la mawazo. Badiliko la fikra. Badiliko la mawazo. Mwambie jirani, toba, kutubu ni kubadilisha mawazo, mawazo yaliyo mabaya, nia mbaya, fikra mbaya, na kumgeukia Mungu. Kwa toba ni mabadiliko ya mawazo, ni mabadiliko ya nia, ni mabadiliko ya fikra ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo toba ni mabadiliko ya moyo, moyo ule ambao ulikuwa una jambo lililo kinyume na Mungu. Ule moyo unabadilika sasa, unakubali jambo la Mungu, unamkubali Mungu na mambo yake. Moyo ule ambao ulikuwa umekataa jambo fulani la Mungu, umekataa kusudi fulani la Mungu. Na napoongea na watu waliookoka, naposema dhambi, usifikirie kuzini. Najua wengi hawafanyi uzinzi, ila wachache wachache wanaweza wakawa wanafanya uzinzi kidogo, lakini wengi hawafanyi uzinzi, lakini wachache wachache wanaweza wakwepo. Hebu niangalieni kwenye macho, labda nitamtambua mzinzi. Angalia mchungaji kwenye macho. Niangalie macho. Nikijua wewe ni mzinzi na kunyanyua. Sema jamani, huyu ni mzinzi. Wengi najua hawafanyi hivyo. Hilo wachache. Na wachache leo ni mwisho. Nasema leo ni mwisho. Wewe uliyeko mahali hapa na unazini, ni mzinzi. Leo ukitoka mahali hapa uzinzi ubaki hapo, uende shimoni, usije ukatoka na huo uzinzi mahali hapa katika jina la Yesu. Nimesema leo kama yuko mzinzi humu ndani, hatoki na huo uzinzi. Na utoe ushirikiano. Maana uzinzi umesikia sauti yangu, hautataka kuondoka na wewe. Unanisikia ninachokisema? Uzinzi umesikia sauti hii ninayoisema, na hautataka kuondoka na wewe. Sasa ole wako uje usaidie kuondoka na wewe. Usikie kitu Roho anasema. Nimesema kwa hili tamko, kama kuna uzinzi ndani yako hautaondoka na wewe, na wala hautataka kuondoka na wewe. Hautatoka, hautataka, katika jina la Yesu. Lakini ole wako ukafanya mpango, bwana, wewe tuondoke tu, tuondoke tu, ukaenda tukakaa sehemu fulani. Usije ukaondoka na uzinzi humu ndani, usije ukausaidia, hautataka kuondoka. Kwa hiyo naona unapoondoka hapa, uondoke unaukanyaga. Unanisikia? Ukanyage na uvue na uambie kwamba uzinzi usinifate tena. Umesikia tamko, usifate tena. Haleluya. Maana yake mabadiliko kwenye mawazo yako juu ya uzinzi. Usije ukatoka na wazo la uzinzi tena hapa. Utoke ukiwa umechukia uzinzi. Sasa nimesema ngoja uje uondoke. Unasema bwana, lakini uzinzi ni mtamu, sasa mimi nitaishije bila uzinzi? Ukitoka na hilo wazo tu unasema sio uzinzi, twende. Ukitoka na wazo la aina hiyo unasema uzinzi twende. Lazima utoke umeukasirikia na umeuchukia na umeupa notes, umewaambia mimi na wewe boss. Umeelewa? Kama umeelewa mpigie Roho Mtakatifu makofi. Haleluya, haleluya. Hebu piga makofi nisikie hayo makofi, sio ya watoto, sio ya wazinzi. Ni makofi ya watu ambao uzinzi hauna nafasi kwenye maisha yao. Piga makofi ambayo yana harufu nzuri kwa Bwana. Piga makofi yanayosema mimi sio mzinzi. Sasa usikie, ukitoka hapa ukaenda kufanya uzinzi, uzinzi utakushika, utakuleta kwangu. Unajua utakapofanya uzinzi utakushika, Utakuleta kwangu. Utasema pastor, huyu uliniambia nisiondoke, mimi nilitii, lakini huyu akakumbuka mambo yangu, akakumbuka machenza yangu, akakumbuka marupurupu yangu, akakumbuka sasa nitaishije bila kwa hiyo akaniambia bwana twende tu, ile mpole huyu hapa. Na unajua utakavyokuleta kwangu. Unajua utakavyokuleta kwangu. Unajua utakavyokuleta kwangu. Naomba usijue. Lakini ukitoka nao hapa leo, nakwambia ukienda utakushika. Siku si nyingi utakuleta kwa pastor. Kama umenielewa piga makofi mengi kwa Yesu. Kwa toba ni mabadiliko ya mawazo yanayopelekea mabadiliko ya matendo. Toba ni mabadiliko ya mawazo yanayopelekea mabadiliko ya matendo. Mabadiliko ya mawazo mabaya, mabadiliko ya mawazo maovu, mabadiliko ya mawazo hasi yanayopelekea matendo mema, matendo yanayopatana na Mungu. Hakuna toba, hakuna msamaha wa dhambi. Toba inapelekea ondoleo la dhambi. Unataka msamaha wa dhambi, unatanguliwa na toba ya kweli. Haleluya. Haleluya. Kuomba msamaha ni kuomba kuondolewa dhambi zako, kuomba kufutiwa dhambi zako. Ni kuomba kwamba Bwana iwe ni kama sikutenda dhambi. Hilo jambo linatanguliwa na toba. Haleluya. Haleluya. Kwa Yesu anakuja kutangaza, hii ndio injili ya mwanzo. Hili ndilo wazo kuu la injili, wazo kuu la Yesu. Tubuni, geukeni, badilikeni kwenye mawazo yenu, badilikeni kwenye nia zenu, badilikeni kwenye fikra zenu, badilikeni ndani ya mioyo yenu kwa namna ambayo itawafanya mgeukie Mungu. Mungu anaweza kuwa amekupa kazi na umeikataa. Hiyo ni dhambi. Haleluya. Mungu amekupa kazi na umeikataa. Hiyo ni dhambi. Mungu amekupa kazi. Muulize jirani yako, Mungu amekupa kazi gani? Umeikubali hiyo kazi uliyopewa na Mungu? Mwangalie machoni, umeikubali kazi uliyopewa na Mungu? Muulize wa kulia wa kushoto, umeikubali kazi uliyopewa na Mungu? Umepewa. Kuna mwingine yuko hapa amepewa kazi ya kuwa mke, ameikubali hiyo kazi? Mwingine amepewa kazi ya kuwa mme, ameikubali hiyo kazi? Mwingine amepewa kazi ya kuimba, ameikubali hiyo kazi? Mwingine amepewa kazi ya kuhubiri, ameikubali hiyo kazi? Mwingine amepewa kazi ya kuuza mandazi, umeikubali hiyo kazi? Muulize jirani yako, umekubali kazi uliyopewa? Mwingine amepewa kazi ya kuuza juisi, umeikubali kazi uliyopewa na Mungu? Umeikubali na unaifanyaje? Kuna mwingine ameikataa kwa sababu haina hela, haileti hela nyingi. Sasa hii kazi mimi sitaki, hela nitapata wapi? Kwa hiyo nitafute kazi inayonipa hela. We. Dhambi hiyo, mwambie dhambi hiyo. Mwambie dhambi hiyo. Kwa hiyo ufanye toba. Mwambie ya kufanya toba. Umepewa kazi na Mungu, umepewa jukumu na Mungu, umelikataa, umelitelekeza. Umefanya siku ya kwanza, siku ya pili likakuboa, ukaachana nalo. Mungu anakudai. Mwambie Mungu anakudai. Mwambie Mungu anakudai. Kwa Yesu, hii ndio injili. Tubuni na kuiamini injili. Hii unapotubu na kuiamini injili, unakuwa ni mshirika wa huruma na rehema za, unakuwa ni mshirika wa huruma na rehema za, na kwa hiyo hautaangamia. Hautaangamia kiroho, hautaangamia kimwili, hautaangamia kiakili, hautaangamia kwenye maisha, hautaangamia kwenye familia yako, ndoa yako haitaangamia, Biashara yako haitaangamia, kazi yako haitaangamia, nyumba yako haitaangamia, watoto wako hawataangamia, wazazi wako. Kama unatembea katika hiyo huruma ya Mungu na una engage kwenye kila eneo la maisha yako, mahali unapoweka huruma na rehema za Mungu, umesimamisha uangamivu, umezuia kuangamia. Haleluya. Mwambie jirani yako tulia. Mwambie jirani yako uwe mtulivu. Mwambie usipapatike. Usipapatike na maisha. Maisha yanakukimbiza kimbiza. Mwambie kataa kukimbizwa na maisha. Kuna mtu anaweza kama ametulia, maisha yakipiga kishindo, anakimbia anasahau mambo yake kwa sababu maisha yamepiga kishindo. Unanielewa? Kama unanielewa piga makofi kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuja kutangaza huruma ya Mungu. Yesu alikuja kuambia watu Mungu yuko tayari kuwahurumia. Mungu yuko tayari kuwasamehe. Mungu yuko tayari kuondoa uangamivu kwenye maisha yenu. Mungu yuko tayari usiende jehanamu, usiende kwenye ziwa la moto. Mungu yuko tayari kukutoa kwenye njia za uangamivu na uharibifu, lakini tubu, amini Injili. Tubu, amini Injili. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Tubu na amini uweza wa Mungu uletao wokovu. Na uweza wa Mungu uletao wokovu ni Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo ni tubu na amini Yesu Kristo. Huruma ya Mungu litakuwa fungu lako. Rehema za Mungu zitakuwa fungu lako. Na neema utaziona zikifunuliwa moja baada ya nyingine. Utaona utajiri wa neema za Mungu ukifunuliwa. Maana huruma ya Mungu na rehema za Mungu zinapoinuka kwenye maisha yako, zinapoanza kufanya kazi kwenye maisha yako, zinaachilia neema. Kumbuka Waebrania 4 mstari wa 16. Tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, tupewe neema, tupewe rehema na neema za kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya. Unanielewa? Kwa Yesu alihubiri huruma ya Mungu. Alihubiri jinsi ya kupata huruma ya Mungu, jinsi ya kupata rehema za Mungu, jinsi ya kuzuia uangamivu kwenye maisha yako, kwenye taaluma yako, kwenye karia yako, uangamivu kwenye eneo lolote la maisha yako. Yesu amehubiri na ametufundisha kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo tuichukue na itusaidie. Mwambie jirani yako usiache kutubu. Usiache kutubu. Rehema zake na huruma zake zinapokuwa mpya kila siku, manake zinakudai toba kila siku, toba kila siku, toba kila siku. Umenielewa ninachofundisha? Unanielewa? Somo linasema jinsi ya kupata huruma na rehema za Mungu. Na tumesema njia ya uhakika na ya kweli ni kwa kutubu na kuiamini Injili. Unapokuwa mtu wa kutubu na kuamini, kutubu na kuamini, kutubu na kuamini, unakuwa ni mtu wa kupokea huruma na rehema za Mungu, huruma na neema za Mungu. Unakuwa ni mtu wa kupokea kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Na nimesema toba ni kubadili mawazo kunako kufanya mtu amrudie Mungu, amgeukie Mungu. Badiliko la mawazo, badiliko la moyo. Kumbuka moyo ni kiwanda cha, kumbuka moyo ni kiwanda cha, kumbuka moyo ni kiwanda cha, moyo ni kiwanda cha. Kwa hiyo kama moyo wako unapata badiliko, maana yake umebadilisha mashine, umebadilisha mitambo, umebadilisha hiki na kile kwenye kiwanda chako cha kutengeneza mawazo. Na unapokibadilisha unategemea upate product mpya kulingana na mabadiliko uliyoyafanya. Kwa hiyo kama unafanya mabadiliko ambayo yanatakiwa, basi yanayoitwa toba, basi hiyo inaweza kupelekea wewe kumrudia Mungu. Angalia, tumesema Yesu alihubiri hivyo. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Tutasema kuanzia mstari wa 37. Umefika? Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni. Mwambie jirani yako tubu. Mwambie tubu kweli kweli. Maana moja ya project ya shetani ni kufanya dhambi kuwa kitu cha kawaida. Kufanya dhambi kuwa kitu cha kufanya dhambi kuwa ni kitu cha kawaida, akishtui. Mtu kusema uongo anaona ni kitu chepesi na cha kawaida. Unaweza tukasema uongo tunaikaisha. Ni deception. Ni udanganyifu. Kwa hiyo tubuni. Watu hao waliposikia yale maneno wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro, tufanyeje? Tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia tubuni. Jambo la kwanza tubu. Mwambie jirani yako, jambo la kwanza tubu. Tubu. Alafu amini. Baada ya kuamini utaona solution zinafanya kazi. Utaona mambo yanavyoendelea. Kwa hiyo Petro, Yesu amehubiri toba na watu kumgeukia Mungu, anasema tubuni na kuiamini Injili. Na Petro anasema pale tubuni. Petro akawaambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, pate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako tubu. Kama kuna nia yoyote mbaya ndani yako, achana na hiyo nia mbaya. Hiyo ndio toba. Kama kuna wazo ovu, kuna wazo ambalo sio, achana na hilo wazo, hiyo ndio toba. Kama kuna kusudi ovu ndani yako, achana na hilo kusudi. Mwambie jirani, hebu geukie, mwambie wewe jirani, wewe huko kwenye moyo kuna nini? Kuna uovu wowote? Kuna nia yoyote inayompinga Mungu? Kusudi lolote linalompinga Mungu? Kuna mpango wowote unaompinga Mungu? Achana nao. Mwambie achana nao. Mwambie achana nao. Achana nao. Amekusikia? Muulize jirani, umenisikia? Umenisikia? Una mpango wa kuiba? Achana na huo mpango. Mpango wa kusema uongo. Muulize, mwangalie usoni, una mpango wa kusema uongo? Achana nao. Achana nao. Hata kama ulisema baada ya hapa nitaenda kudanganya, baada ya hapo ende kusema ukweli. Haleluya. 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 Lile jingine tumeshamalizana nao lile. Haleluya. Kwa hiyo injili, toba, tubu, chukia dhambi. Mtu aliyeokoka dhambi ni adui yake. Dhambi ni adui yake. Mtu aliyeokoka hakaribishi dhambi, asema dhambi huko hapa, ujambo, siku nyingi sijakuona, kaa hapa kidogo. Mtu aliyeokoka dhambi akionekana ni adui ni vita, mnapigana kweli kweli. Biblia inasema haujapigana na dhambi mpaka kutoa damu. Biblia inasema haujashindana na dhambi mpaka damu ikakutoka. Sema Mungu nimeshindwa. Mungu akikuangalia hata damu haijatoka. Umepambana hiyo dhambi wewe. Kwa ajili yako Yesu alipambana na dhambi akatokwa na damu yote. Sasa basi na wewe onyesha kwa mfano kadogo, kama unasema hii dhambi kwa kweli ni nzito, basi jitahidi kutoe damu. Maana Biblia imesema hamjashindana na dhambi mpaka mkatokwa damu. Unapambana, hutaki kusema uongo. Unasema uongo, unakwambia sema uongo, unasema sisemi uongo, unasema kweli. Mara uongo unakupiga unatoka damu. Ulikuwa unapigana na uongo. Utasema jamani, mnaona uongo umenitoa damu hapa. Nilikuwa nakataa kusema uongo. Afadhali Mungu atakupa credit. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo mitume walihubiri hivyo, Petro alihubiri hivyo, Paulo naye amehubiri hivyo. Angalia Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Matendo sura ya 20 mstari ule wa 21.